Mtazamaji wa Global TV, leo hii niko na Edna Nyato ambaye ni dada ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa jamii huku Arusha kutokana na muonekano wake, lakini kwa vile ambavyo anavifanya hasa katika maisha yake binafsi. Leo hii kutoka Arusha kwenye Swagire niko naye ambapo atanijuza mengi yanayohusiana na yeye binafsi, lakini yanayohusiana na mkoa wa Arusha kuhusiana na wasichana, namna ambavyo wanapambana kujipatia mkate wao wa kila siku, lakini kuendesha maisha yao, kwa sababu inasemekana kwamba Arusha dada wengi hawapendi kuolewa. Ni kweli Edna?
Hilo sidhani kama lina ukweli.
Wewe uko single au umeolewa?
Mimi niko single.
Why?
So single as a single, yani nipo kwenye mahusiano lakini sijaolewa.
Kwa nini mnapenda kuwa kwenye mahusiano lakini hampendi kuolewa wasichana sasa hivi?
Hamna mtu ambaye hapendi kuolewa.
Tatizo ni nini?
Hakuna mtu ambaye hapendi kuolewa, labda ni kwa sababu ya vitu vinavyoendelea. Unajua sasa hivi wanaoongoza kwa kutongoza ni wanaume za watu. So watu wanahisi labda kama akiolewa na yeye labda mume wake atafanya hivyo hivyo, au anahisi bora aendelee kutembea na wanaume za watu, yani hivyo, lakini hakuna mtu ambaye hapendi kuolewa.
Okay, huyo ndo Edna. Kikubwa leo hii tunataka tufahamu Edna. Arusha ni sehemu ambayo wanawake, naika general kwenye kundi la wanawake pia na wasichana wanaingia humo. Waonekana ni kundi la watu wanaofanya kazi sana kuliko wanaume, kwa maana ya kundi la wanaume, kina baba na vijana. Na kuna wakati inasemekana kuwa kina mama wa Kiarusha ndo wanatunza sana familia kuliko kina baba. Unahisi ni kwa nini?
Labda kutokana na utandawazi jinsi ulivyo. Wababa wengi wametokea kuto kutunza familia zao na hauwezi shindana na mwanaume, yani hamwezi baba na mama mkashindana, yani kwamba kama yeye atunze na usitunze. So inabidi tu fight kwa ajili ya familia yako. Kitu kama hicho.
Watu walioko nje ya Arusha wanatazama na kuwatafsiri wanawake wa Kiarusha kama watu wakorofi wakorofi hivi. Kuna clip moja ilitembea kwenye mtandao kwamba msichana anasema kwamba mimi mwanaume akinizingua nitamchoma choma visu, alafu akawa na lafudhi ya kichuga chuga ukiarusha Arusha. Hivyo ndivyo ilivyo?
Hapana. Hakuna mwanamke ambaye yani mkorofi sijui au mgumu kwa mwanaume. Yani inategemea tu na wewe mwanaume umemwingiaje wewe mwanamke, lakini hamna ukweli wowote.
Okay, mimi naona miaka zaidi ya 20 na hadi tunakutana na wewe hivi, bado unaonekana you are so strong. Bado wanaume hawajafanikiwa kukuangusha. Unahisi ustrong wako wewe unaimarishwa na nini zaidi?
Yani tuseme sijui kwa sababu na kazi, so si yani niko busy sana yani kwa vitu vina, yani kwenye maisha yangu, so sijui niiekeje hiyo, lakini au pia hawapati nafasi ya kunipata. Yani sijui niekeje, lakini zipo yani
Wakipata nafasi ya kukupata watakuangusha.
Kama itatokea na wao watakuja kwa design gani? Kama wakija kwenye typing wakafanikiwa kunipata, wananiangusha.
Umeshawahi kushuhudia ajali ngapi barabarani hasa kwa wavulana wanaokushangaa wakati unatembea?
Ni foleni tu, mara nyingi inatokea foleni, lakini sio ajali.
Yaani foleni inakuwaje?
Yaani mtu tu anasimama anaamua tu kuniongelesha au kusimama tu kunishangaa jinsi nilivyo. Wengine yani kutaka kunipa lift, so anakuwa anasimama ananibembeleza, njoo nikupe lift, njoo nikupe lift, lakini hivyo barabarani, so anajikuta foleni inaendelea huko afu.
Jamani, Edna ni mmoja kati ya wasichana ambao wana muonekano mzuri. Tunasema hamna mtu ambaye hana muonekano. Wote wana muonekano, lakini kuna watu wana mionekano mizuri kama ambavyo unamuona, na kuna uwezekano muonekano wake huo ndio ukawa unasababisha watu wengi wanaweka foleni hivyo. Hadi wakati huu bado hujaolewa. Tatizo ni nini? Nyota au
Wakati bado.
Wakati upi unausubiria?
Mimi bado mdogo sana, miaka 26. Yaani sina haraka kwanza tena hivyo. Yaani sina haraka ya kuolewa.
Sheria inasema miaka 18 sasa hivi baada ya rufaa kukatwa na wanasheria.
Kuanzia miaka 18.
Wewe kwako sahihi ni miaka mingapi?
Eti, eh?
Kwako sahihi miaka mingapi?
30. Nahisi nitakuwa nime experience maisha mengi sana yatakayonifanya niweze kutulia ndani ya ndoa. Sasa hivi unajua ujana mwingi, mambo ni mengi sana. Kwa hiyo nataka ni Yeah.
Uyamalize. Okay. Watu wengi wanakuja kwako ambao hawajafanikiwa kushawishi wewe kuvisha pete, huwa wanakuja na sound gani?
Kwamba wananipenda sana, Wanataka kunioa. Yeah, hivyo kwamba wananipenda sana, sijui wanataka kunioa, mimi ni mzuri sana kwao na deserve vitu vizuri, mambo mazuri. So
Hayo ni maneno mapya kwako kuyasikia?
Karibia wote wanakuja wanaongea na maneno hayo hayo. So kila siku nayasikia.
Kwa hiyo anayekuja ajipange, aje na maneno mapya. Lakini upo kwenye relation.
Yes.
Kwa lakini relation ni kitu ambacho kinaweza ka break up ukaanza nyingine. Kwa bado nafasi watu wanayo ambao hawajaoa. Katika maisha ya kawaida una uwezo gani? Yaani una handle vipi changamoto za maisha na changamoto za mahusiano? Kwa maana unafikiria kupambana na maisha yako, lakini unafikiria kupambana na wanaoweka foleni barabarani kusimamisha. Unafanikiwa vipi?
Kila kitu kina muda wake. Yaani kuna muda ambao mimi natakiwa nifikirie kuhusu maisha yangu na kuna muda ambao natakiwa mimi nifikirie kuhusu mahusiano yangu. So haviingiliani, yani kila kitu nakipa muda wake.
Ulianza kufahamu kwamba una umbile linalowavutia wavulana wakati gani?
Toka nipo mdogo. Toka nipo mdogo.
Ulijua mwenyewe kuna mtu alikwambia?
Si wote wakawa wananiambia mtoto ana shape nzuri, mtoto ana shape nzuri, mtoto mzuri, mtoto mzuri. So kwa ika ina kila siku naisikia.
Sasa kuna wakati pia sasa hivi changamoto ya jamii iliyoingia ni kwamba watoto huwa wanafanyiwa vitendo vibaya sana wakiwa wadogo, hasa wakati mwingine na watu wanaowazunguka wa karibu, kubakwa, kulawitiwa na nini. Changamoto hizo wewe wazazi wako waliwezaje kuzihandle?
Yani kawaida tu tuseme. Mimi nimelelewa kawaida, yani sehemu ambayo haina, yani hakuna population kubwa ya watu. Yani kipindi nipo mdogo nimeishi sehemu ya chuo, yani kota za chuo, ambapo bibi yangu, niishi na bibi yangu. Bibi yangu alikuwa askari wa hiyo sehemu. So ilikuwa kuonana, yani kutoka nje hivi kuzurula, yani ilikuwa ngumu. Kwa hiyo ilikuwa watu kuniona, labda kunipata hivi.
Level ya sekondari ndio inakuwaga mziki. Pale unakuta walimu bana wao waga wanapenda kuwa wa kwanza kukamatia fursa. Hawakusumbua wavulana?
Hapana. Hapana.
Ilikuwaje? Na maana walikuwa wote ni watu ambao hawawezi kuthubutu au wapo waliothubutu?
Kiukweli sijui, yani mimi walimu wa sekondari walikuwa washikaji. Hajaitokea kwamba mwalimu wa sekondari akanitongoza, yani ile serious kunitongoza. Walikuwa tu wanaongea ile kwamba nikikupata wewe mtoto mzuri sana, lakini haikuwaga kuwa serious kwamba ananitaka ni
Na hivyo hivyo ndo alikuwaga serious, sema tu sasa uko uelewi. Sasa maisha ya shule yameisha na nini, ukaingia chuo, umesomea nini?
Business administration.
Na sasa hivi ndo unaifanya?
Ndio.
Muonekano wako, umbile lako limewahi kukusaidia katika mazingira yapi hadi hivi sasa?
Kupata kazi.
Ilikuwaje? Meneja au vigezo vilikuwa vinahitaji mtu wa namna hiyo?
Yani vigezo vilikuwa vinahitaji mtu mwenye muonekano mzuri.
Okay. Kwa maana ya nini? Sura, umbile?
Yani shepu. Yani mtu tu mwenye muonekano mzuri. Yani haijalishi sura au shape, lakini mtu ambaye akisimama anaweza kumattract mtu. Maana biashara ilikuwa imebase kwenye promotion. Yani tulikuwa tunatakiwa tukafanye promotion ya sim, offer za sim Tigo. So mtu ambaye alikuwa akionekana ana muonekano mzuri, yani mtu ambaye anaweza kumfanya asimamishe gari aje aulizie kuna nini hapa. So na mimi
Kaeka foleni. Okay, hivyo ndivyo mambo imekusaidia. Naamini pia katika kazi nyingi pia imekusaidia hivyo. Sehemu ambapo muonekano wako pia ulikutia matatani kidogo, ukataka kuletea shida, ilikuwa ni wakati gani?
Chuo. Walimu wa chuo. Yeah, unajua wanakuwaga na ubabe, yani kwamba anakutaka kwa nguvu, ukimkataa hivyo wanakufelisha, labda kata maxi, kitu kama, yani vitu kama hivyo.
Okay, kwa sababu lengo kubwa pia kupitia wewe watu wengi wajifunze, hasa wasichana ambao wana uwezo wa kuwa na mionekano mizuri, kuitumia kama fursa ya kufanikiwa kimaisha na kimaendeleo. Haukuwahi kufikiria kutumia umbile lako wewe kujipatia mwanaume mwenye fedha eh?
Hapana.
Lakini wanakuja.
Yeah.
Na wanavyokuja saundi zao huwa zinakuwaje?
Hivyo hivyo. Yaani mimi kwanza sipendi kuwapa attention watu wenye magari. Unajua sasa hivi watu wanachukulia kwamba mwanamke tu anapenda wanaume mwenye magari, anapenda mwanaume mwenye hela. So kwa hiyo yeye akiwa na gari tu anaweza akakuita hata oya, yani kidharau, yani hivyo. Kwa hiyo mimi huwaga sipendi kutoa attention kwa watu kama hao. Yani mimi nikitembeaga barabarani mara nyingi huwaga kwanza navaa earphone. Yani sitaki kusikia hizo kurupushani za barabarani. Hivyo.
Na katika hilo unaweza kusema kwamba changamoto kubwa unayokutana nayo zaidi ni ya watu wenye magari kuliko watu wa kawaida.
Hata watu wa kawaida. Ila wengi wanasema yani waga wanaongea na wanajijibu wenyewe. Yaani utakuta umepita kwenye kundi la wavulana, utakuta mtu anakuita anakuambia, "Huyu mwache, hiyo ni mali ya wakubwa hiyo, wewe huwezi gusa, huwezi hudumia hapo." Sijui hivyo. Kwa vitu kama hivyo.
Confidence yako ulipata wapi? Kwa sababu mimi nafanya interview na wasichana wengi sana, lakini wewe unaona una confidence kuliko hata wanasiasa ambao huwa na wahoji hapa, wengine ni wavulana. Hii confidence ulijengewa kutokea wapi?
Tuseme ninayo tu automatic, yaani ipo tu, yani ninayo tu. Pia rafiki yangu anaitwa Radhia.
Yeah, ana confidence pia.
Sana. Kwa hiyo yani nikikaa naye mara nyingi na mimi inabidi niwe tu na confidence.
Okay. Wewe ni kabila gani? Labda kwa asili pia tunaweza tukajua hayo makabila yanaweza kuwa yanachangia kuipata hiyo confidence.
Kwa baba mimi ni Mbena, kwa mama mimi ni Makonde.
Na wote mna shape za hivyo?
Yeah.
Au wewe ndo zaidi?
Of course mimi kwetu sasa hivi ndo tuseme mimi ndo zaidi, yani ukimchukua mdogo wangu, wadogo zangu, dada yangu na mimi yani.
Kuna wasichana wanapenda kuwa na shape ya namna hii, labda kuna uwezekano ikawa ni ya kuzaliwa au ya kufanya mazoezi. Hebu tuambie.
Mimi nimezaliwa nayo. Yani kwanza mimi ni mvivu, sifanyi mazoezi, yani sifanyi mazoezi kabisa. Kwa hiyo mimi nimezaliwa nayo. Yani nimezaliwa nayo tu. Yani nimezaliwa nikaikuta.
Kwenye kuboresha boresha wewe unaboresha nini?
Mimi labda kuvaa tu. Yani labda nivae hivyo, lakini hamna kitu ambacho.
Kipi kwa wasichana wengi hasa wanaoshindwa kufanikiwa na tunaona kila wakati video chafu wanahusishwa au wanapiga picha tu za utupu ili mradi wapate tension kwenye jamii. Wewe ulishawahi kufanya hivyo mara ngapi?
Hapana. Mimi kwanza shape yangu tu inajionyesha. Sio hata ukiacha kupiga hizo picha za uchi sijui. Mimi hapa yenyewe nikipiga tu picha yani shape yangu inaonekana. Kwa hiyo sina haja ya kwenda mbali kiasi hicho, yani hivyo. Alafu pia sifanyagi hivyo, yani sifanyi hivyo, yani sitamanishi watu kwa kutumia, yani situmii shape yangu kutamanisha mtu. Kwa hiyo
Wao wanaofanya sasa, unapoona huwa unajisikiaje? Kwa sababu ni jamii yenu, tunaweza kusema kuna jamii ya watu wembamba, kuna jamii ya watu wanene, kuna jamii ya watu wenye shape. Jamii yenu ya watu wenye shape wanafanya hivyo, unaambiaje?
Kama ndo kitu ambacho kinafanya wao wanapata raha, yani unajua unaambiwa ufanye kitu ambacho kinakupa raha. Kama ndo kitu ambacho kinapa raha, waendelee kufanya. Yani huwezi kumkataza mtu asifanye hicho kitu na hujui kinampa faida gani au kinamfanya nini mpaka yeye awe anafanya hivyo.
This is Swaggy Ray from Arusha, niko na Edna. Edna, hivi mtu mwanaume ambaye unaamini kabisa wewe amekutamani huwa unampima kwa vigezo gani?
Maongezi yake. Anakuwa hayuko serious. Yani utamuona tu jinsi atakapokuja kukufuata. Kwa mimi namuonaga tu akinifuata, yani akinifuata najua huyu ni kantamani.
Na unamwambiaje?
Yani jibu ambalo litakuwa kichwani kwangu kwa muda huo ndio hilo nitakaomjibu.
Kuna wakati umeniambia kwamba wanaongozwa kwa kutongoza mtaani ni wame za watu. Hiyo research yako umeifanyia wapi?
Wengi, maana mtu yani wengi unakutana nao barabarani wameoa. Yani anakufuata anakwambia mimi nakupenda lakini nimeoa. Nakupenda lakini nimeoa, nakupenda lakini nimeoa.
Unahisi mahusiano ya namna hiyo yanawezekana? Yaani yeye ameoa na akawa na wewe?
Sijawahi kuprove, kwa siwezi jua kama inaweza ikawezekana au isiwezekane.
Okay, mwisho kabisa labda kuna uwezekano mimi nimeshindwa, nimekupunja namna ya kukuelezea. Edna ni msichana wa namna gani?
Mimi hivi hivi nilivyo ndio mimi hivi hivi nilivyo.
Wewe ndio hivyo hivyo.
Yeah, yani sijui nikwambiaje, yani sijui nijitafsiri, lakini hivi hivi unavyoniona ndio hivi hivi nilivyo.
Unapofanya selection ya mavazi huwa unazingatia vitu gani?
Comfortability. Yani mimi napenda niwe comfortable. Yani napenda kitu ambacho nitakivaa kiniweke mimi comfortable.
Kwa nini wasichana wengi hivi sasa mnapenda kuvaa suruali sana kuliko sketi na magauni?
Tunavaa.
Lakini suruali imekuwa sana.
Comfortability yani labda. Yeah.
Uwezo wa kurusha teke hivi.
Yeah, yes.
Okay, hii ni Swaggy Lena, tuko na Edna. Kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweza wakakufahamu vipi ili waendelee kuona zaidi kama utapenda, lakini sio lazima ukasema.
Edna Online Store.
Kote hivyo hivyo.
Facebook Edna Nyato.
Oh.
Nipo tu Facebook na Instagram.
Na hizo zimekusaidiaje katika maisha yako ya kawaida?
Na fanya biashara. So mtu inabidi aje anunue kitu ili apate attention yako. Unajua yani ile yani inamfanya akwambie kwamba nataka t-shirt, labda anunue t-shirt, anunue labda suruali, anunue, lakini tu ili apate kuongea na wewe, yani apate tu ule muda yeye na wewe.
Ukaribu, wanasema mazoea na nini. Okay, unaweza ukamtafuta huko Edna mkaendelea kuwasiliana pia. Mimi naita Korumba zile baba za kazi yangu ilikuwa ni moja tu leo hii kuongea na Edna kwenye Swaggy Ray ili tukuonyeshe vile ambavyo wasichana wanaweza kuwa na confidence na kutumia muonekano wao vizuri kwa ajili ya kufanikiwa na sio vinginevyo. Hivi ulishawahi kufikiria kutumia yani muonekano wako na shida ya fedha ukasema sasa kwa leo mara moja tu acha tu nitumie kuuza mwili wangu ili nipate fedha?
Hapana. Hapana.
Na unavyoona dada mtaani wanafanya hivyo unajisikia?
Hujui yupo kwenye situation ipi na uwezi jua yeye, yani kuna vitu vingine huwezi kuvijaji kwa sababu haupo kwa yule mtu. Unajua kuna mtu mwingine huwezi jua ana shida gani kwa ameamua afanye hivyo ili afanye kitu fulani. Yani kwa hiyo
Okay bwana, mimi nishajitambulisha. Comment kistaarabu uwe sehemu ya Swaggy.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.